Mzee wa utopolo vipi?
Eh bwana, safi kabisa kaka, kwema. Tuona Aisee, mimi niko vizuri kweli kweli baba.
Nzuri.
Ligi kuu Tanzania bara ilikuwa imesimama hapo katikati hapo, sio wengine tushaanza hata kukonda, lakini madam juzi jana zimerejea, sasa naona mwili wangu shaanza kuwa mnene kama chipa zee kaka, ila mi naona kila mmoja shinde mechi zake, afu tutaona mbele ya sababu tunapigana mahesabu, nani kabeba kombe, nani kabeba ujauzito kaka. Kama unavyoona ligi kuu ishaanza kutimua vumbi, kuna watu wanabwaga clean sheet, kuna watu wanaondoka na clean sheet uwanjani. Kwa hiyo tunasema namna hiyo, acheni mvua iendelee kunyesha, tuone wapi panapovuja kaka. Ila mimi rais wa Tanzania nina asilimia 100 100 100 kwenda kutoa ubingwa kwa mara tano mfululizo, ingawa msimu huu watoto wa muda wataki kutangaza ubingwa, lakini tunasema tutatangaza hivyo hivyo. Yaani msimu huu wazungu wanapenda kuita the hard way, ina maana wanakuambia njia ngumu, lakini humo humo kwenye hard is the hard way tunakwenda kutangaza kombe la Golden NF. Hatuwezi kuishi nchi kaka mbale baba ndevu, mtoto ndevu, shemeji ndevu, kaka ndevu, lakini muda si mrefu atajulikana mkubwa ni nani, mtoto ni nani. Lakini mpaka sasa hivi wakati ligi kuu Tanzania bara isharejea, lakini acheni ligi kuu iendelee. Lakini mimi ninachoshangaa cha ajabu, watoto wa Mudi wakicheza sasa hivi na timu kama kwa mfano ya Pamba, kuna vimesharti moja wanavitoa ambavyo mpaka najiuliza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, wanapata amri wapi? Wanapata sheria gani? Wanapata nguvu wapi ya kumzuia Kelvin Nashon asicheze? Kwa sababu kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji jana tumeona mchezaji wa Pamba Jiji Kelvin Nashon yule amezuiliwa asicheze. Ukiwauliza watoto wa Mudi wanakuambia ni mchezaji wao, wamemsajili lini? Kwa sababu kwenye michezo mingine bwana anacheza kasoro jana. Na hii yote mimi nimechunguza kwamba watoto wa Mudi jana, kama kwa mfano angekuwepo yule Kelvin Nashon, wangekuwa wanakufa. Angalau wale Pamba Jiji wamempelekea pia Uinome mtoto wa Mudi.
Wasema nyinyi ndio mlimtuma nyinyi.
Nani amemtuma nani? Amemtuma Ametumwa na nani?
Yeah.
Unajua watoto wa Mudi achizizime data katika watu ambao wanapila gimbi pila kombolela, watoto wa Mudi namba moja. Sasa huwezi kupiga pila kombolela unataka ulingane na Yanga, ni vitu ambavyo haviwezekani. Na ndio maana hata msimu huu mtoto wa Mudi analazimisha kuchukua ubingwa misili ya kumlazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji ambacho kitu hakiwezekani, si unaelewana? Haya, amemtuma nani? Kwa sababu kwanza katika mtu ambaye anacheza michezo migumu timu mbili mbili, mimi hapa, kwa sababu ukiangalia mechi tuliocheza dhidi ya Namungo, Kaka, kundi langu la Wanyalu Gengi Star Group lijawahi kuniangusha.
Uliona?
Mgunda, unajua Mgunda na kadi namba 2 ya watoto wa Mudi ya wanachama. Julio, juzi tulivyocheza na wale nani wale nani Waha, wakopesha mabeseni Waha wale.
Ndani.
Eh bwana, rafiki zangu akilaane Limo Benedicto Lota Alessandra Mayala Mayunga Mayunga Leona Dizoli kadi ya kina Nashi. Wana nimegia taarifa kwamba hawa watoto wa Mudi wa mechi hiyo wametoa pesa. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa Yanga kuweni makini katika mchezo huo, na si ndio maana tukiingia uwanjani tunasema afe munu afe mang'ati na kwenda kupiga paka mpaka romfuga, kama unavyomwona yule nani yule Julio kuelekea mchezo husika mnamo tarehe 13. Unakumbuka kuna viklipu vilikuwa vinatembea, alisema Yanga timu ya kawaida, alisema Yanga na wachezaji wadogo wadogo, akumbuki kugongwa na Yanga lini, kashajizima data, wifi imezima kichwani. Kwenye mechi akiwa anainoa anakikoa kikosi cha Kosi tulimwambaga 8, lakini mimi nashangaa wakati anakinoa kikosi cha Mashujaa kule anakwambia kumbuki kugongwa na Yanga ilikuwa lini. Mwisho siku pa tukaona huyu dishi limeyumba kichwani, ngoja tukalifunge na nati. Unaona tulivyompa tairi mbili za bodaboda kule, angalia ile goli la master mwite Mudathiri haya akampigia yule na nani Julio kwamba baba ulisema mimi mchezaji wa nani mjanja mjanja na mimi mjanja mjanja, kula chuma iko. Alafu sasa kwenye rubana dakika kama 83 akaingia mwamba mwite Depu. Baba alivyoingia mwamba mpira ulibadilika, unaambiwa bwana kaingia dakika tatu, unaambiwa tumempelekea mpira Uinome yule nani Mashujaa yule ule Mindala, tukamsaka Mashujaa misili ya kumtafuta kunguni kwenye sofa, tulivyomkosa tukalipua sofa zima. Angalia yule mgoli wa Winome wa captain mwite
Mlimsema sana.
Mimi wewe ushawahi kumsikia mimi Mwamnyeto nimemsema? Ukimwona mtu anamsema Mwamnyeto kwenye mechi ile dhidi ya Dodoma Jiji iliyocheza Kasingida kule, tuna wakasema oh kachomesha. Watoto wa Mudi hao, watoto wa Mudi kazi yao wanataka watoe mchezoni wachezaji wetu, na sisi waga tunarudi. Ndio maana ukiangalia kwenye mechi iliyocheza KMC baada ya kufungwa na Dodoma Jiji, tulivyorudi KMC tukaanza kwa captain Mwamnyeto akakaa wima hapo mwenyewe. Alafu watu wakasema oh Diarra na nani na Mwamnyeto hawaelewani, si unaona wakawa wanapeana tano pale langoni pale. Sisi huku tunaangalia logo ya Yanga daima mbele nyuma mwiko, tunaangalia ya mbele. Kama hivi sasa hivi tutasikia maneno mengi sana, lakini tunasimama kama Dar es Salaam Young African kutetea ubingwa mara tano mfululizo. Najua una fitina fitina sana ubingwa safari hii, lakini ingawa njia ngumu wazungu wanapenda kuita is the hard way, humo humo tunakwenda tunatusiwa, tunatangaza ubingwa. Nipe mchezo hii. Mchezo ambao waliutegemea wa Bwana Mungu kafa katapika pesa. Mchezo waliotegemea wa Julio kafa katapika. Sasa wanawategemea miji baba hii miwili, kuna Azam mfunga madishi na yule kina Chabwedo ani fone.
Yani watoto wa muda nawategemea hao, wanasema na wachezaji bora. Kipindi hicho nahitaji michezo hii miwili. Yani mchezo ambao sasa hivi nakwenda nategemea ya kwenda kushinda sasa na kutangaza ubingwa. Iko hii. Yani kicheza mchezo wa tarehe 18 dhidi ya Fountain Gate pale Arusha. Yule nahakikisha anaacha shati, anaacha ndala. Wakati namfuata Azam mfunga madishi kwenda kucheza nusu finali ya FA jijini Mwanza. Huku Fountain Gate nahakikisha tarehe 10 na ngapi, tarehe 18 ameacha ndala, ameacha shati. Yule anakufa yule. Sasa tunahakikisha tarehe 18 mimi mwenyewe mechi itakuwepo, tunahakikisha kile kibasha kinatemwa. Baba anakufa. Nikitoka hapo nikienda nikimgaragaza yule mfunga madishi tarehe 21 kwenye FA, alafu nakaa siku ya tarehe 22, tarehe 23, tarehe 24 namkaribisha kiumeni mfunga madishi Azam huyo hapa tena kwenye ligi kuu. Hiyo mechi namkaanga na mkunguta tena mimi mwenyewe ujue. Nachagua tena wale wanaongozana ujue. Nikimkaanga yule mfunga madishi tarehe 24, tarehe 27 kina Chabwedo. Hawa wote nitoa nao sare mzunguko wa kwanza. Sasa hawa wanakwenda kuwaingiza kwenye chumba kinaitwa Section Chambers aka Operation Orders, kwamba sisi sasa tunachagua pa kwenda kumdundia sasa, iwe chumbani, kiwambazani, sebleni au kwenye korido, achague mwenyewe. Sisi kama madaktari ukituongelea vibaya, tukija kufanya check up, unaumwa kichwa na unaumwa goti na kufumua kichwa. Si unaona yule Julio yule. Yule Julio katuongelea mabaya, tukamwambia ukumbuki kugongwa na Yanga, ngoja tuje tukunyoe. Unajua daktari siku zote unapokwenda kuchekiwa, we mgonjwa, usimuongelee vibaya daktari. Sasa unamwongelea vibaya daktari kwa hasira alizokuwa nazo daktari ananyanyuka na vifaa vyake vya kupasulia sasa. Amekuona tatizo ile kwenye goti, ila kukukomoa tu anafumua kichwa. Kwa hiyo tukamfumua kichwa yule nani yule Julio yule. Sasa tunasema karibuni hao wengine watakaofuata. Hii ni operation. Kila mmoja tunamtibu kulingana na foleni aliyokuwa nayo.
Umemuona Kasali?
Kasali Ana maajabu tena, sinazungumzia huyu golikipa wao shati.
Kipo mnyama.
Lile shati kabisa kaka. Kwa sababu angalia lile goli la jana la Pamba Jiji. Kwanza ni waombe bodi ya ligi wale wagaa tuzo wale, wasimpa yule tuzo yule mchezaji wa Pamba Jiji anaitwa Mimaji yule jamaa yule. Yule alofunga lile goli la kusawazisha baba, ile goli baba. Unaambiwa yule nani yule Lucien Greg sijui beki wao yule. Unaambiwa akapigwa chenga kalala yebo kama mfungo ule. Akaja akampiga wiki babage naye kalala fungo chali. Akaja akawakamalizia sasa shati lao golikipa. Bwana lile goli kwanza lipewe tuzo ya goli bora la mateso. Baba jana kwanza katika magolikipa ambao ni mashati Tanzania hii, lile ndo shati lao kabisa. Angalia alivyokuwa anatema jana mipira. Sema jana Pamba Jiji kwa makini, ila kupitia kundi langu la Wanyalu Gang za Group za ndani. Nasikia Pamba Jiji baada ya kuonekana nampelekea moto mtoto Mode. Mtoto Mode akajiongeza pale. Mwisho wa siku ndo anashinda vile vigoli.
Mzee utopo.
Za ndani hizo mimi nakumegia hizo.
Unanipanga.
Nimekwambia mtoto wa Mudi ana mpira. Yule mtoto wa Mudi ana pira gimbi, ana pira kombolela. Sasa wewe una pira kombolela, unataka ushindane na Yanga. Una pira gimbi, unataka ushindane na Yanga. Mwisho wa siku unaweza kumtafuta mchawi. Angalia kwanza kule kwa yule mchezaji ambaye akitembea sasa hivi anatembea kama bata mzinga, Chama. Ana mapiopio mwili mzima. Mwisho wa siku juzi juzi hapa eti wanaulizana TFF. Eti tuzo kati ya Chama na Okello apewe nani? Nikamwambia nyie TFF mnahangaika ya nini? Mpeni mwamba huyo hapa mwenye magoli ya Cave, yani Allan Okello. Tunaona kamwaga kule. Yani Chama sasa hivi mwili hautaki, akili haitaki, ukiwa unamlazimisha yule baba atakuja kufia uwanjani. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Modi huku, maana sasa hivi waandishi habari mnasema eti, wanasema eti mtoto Modi ananinyemelea. Sasa ananinyemelea mtu akila akishinda yuko pale pale.